Je, ni lazima kulowanisha jani pindi unapopiga dawa? Wakulima wengi wanadhani kuwa ukilowanisha jani hadi maji yakatiririka chini, basi dawa ndio imefanya kazi vizuri, jambo ambalo si kweli na ni upotevu wa dawa bila sababu za msingi. Ukweli ni kwamba jani likipata mvuke wa dawa vizuri, tayari dawa hufanya kazi. Dawa inafanya kazi kwa njia mbili. Njia ya kwanza hufanya kazi pale inapogusa jani, na njia ya pili huingia ndani ya mmea kulingana na aina ya dawa utakayotumia. Hivyo sio lazima kulowanisha sana, muhimu dawa ifike sehemu husika na sehemu sahihi. Kuna makundi mawili ya dawa. Kundi la kwanza ni dawa za mguso, hizi ni non systemic. Hizi hufanya kazi pale sehemu ilipopigwa dawa. Hizi haziingii ndani ya mmea huo wadudu au ugonjwa walioguswa na dawa. Hii inatosha dawa iguse jani vizuri, usimwage hadi maji yakatiririka chini, huo ni upotevu wa dawa. Kundi la pili ni dawa za mfumo, hizi zenyewe ni systemic. Hizi huingia ndani ya mmea na husambaa ndani ya mmea wote, hata zile sehemu ambazo haukupulizia dawa moja kwa moja. Jani likipata dawa vizuri, basi inatosha, sio kulowanisha dawa, sio kulowanisha jani. Hii hupelekea upotevu wa dawa. Kuna njia kadhaa za upigaji wa dawa. Njia ya kwanza ni kupuliza dawa kama mkungu au mvuke. Hii huhakikisha majani juu na chini yamefikwa na dawa vizuri. Pulizia kwa utulivu, lengo ni kuhakikisha jani limepata dawa vizuri. Dawa si maji ya kumwagilia, ni kemikali ambayo hufanya kazi kwa usahihi. Jani likigusa dawa vizuri, basi kazi huanza. Usitumie dawa nyingi bila mpangilio, tumia kiasi sahihi na kwa njia sahihi. Hivyo mkulima, kupiga dawa vizuri si kumwaga maji mengi, bali ni kuhakikisha dawa imefika sehemu sahihi na kwa njia sahihi. Hizo ndo njia za upigaji dawa, sio kumwagilia dawa. Karibu ShombyInvestment uje ujipatie kile kilicho bora zaidi. Karibu sana.